Vipi vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ni mara yako ya kwanza kukua kwenye chaneli yetu pendwa hii, na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi mpenzi mbunge, kwa siku ya leo nataka niwarudishe nyuma kidogo kwenye stori za Ben Paul na mke wake Anerlisa. Wawili hawa kama tunavyowajua ni watu wanapenda kidogo attention seeking ama wanapenda kutafuta traffic kutoka kwenye social media ama kama mnavyosema kiki, clout chasing. So yani nikimaanisha kwamba wanapenda ile mara wamefuta picha zao kwenye social media ili watu wayazue kwamba maybe wanaachana ama wameachana ama kuna matatizo fulani kwenye mahusiano yao. Na kwa kweli sisi tumepata kuobserve kwamba this kind of behavior huwa inatokea kama Ben Paul maybe anatoa wimbo ama kuna kitu wanataka waendeleze. Basi wanafanya kitu kama hiki ndo sisi wana social media tuyazue kwamba wao wameachana. Alafu tukishayazua wao wanajitokeza wanasema, "Oh, sisi hatuwezi achana, sisi tunapendana." Yani wanatupostia mapicha kama yote kutuonyesha kwamba wao hawaachani leo wala kesho. Na huu umekuwa ni mtindo ambao wamekuwa wanafanya kwa mara nyingi, na ndio sababu mimi kwa maoni yangu binafsi nimekuwa na wa ignore hata kukitokea kitu kama hiki, I don't want to talk about it, manake mwisho wa siku ni kiki. Na basi inaonekana Anerlisa amefuta picha za mumewe kutoka kwenye social media yake zote, na watu wamekuwa wanauliza kuna nini, na basi mimi kwa kweli mi naona tu tuwapotezee, manake ni kama kawaida wanatafuta watu wawaongelelee. So I mean, kwa nini tuwapotezee? On the other side, Anerlisa ameonekana anaonyesha tumbo lake la ujauzito ama she was seen flaunting her baby bump, so means everything is okay, but people have been asking kama there is problem in paradise, but I don't think so. I just think it's just another way of looking for attention, manake tushawazoea. Haya ndio mambo yao wao kutuonyesha kutafuta attention kutoka kwetu, na tukishaanza kuwapea attention wanarudi wanaanza kutuonyesha kwamba wao hawaachani leo wala kesho. They are so tight together, and honestly speaking, sisi we are so happy about them of we are so happy for them and we wish Anerlisa all the best, alee mimba yake kwa amani na upendo. Haya basi, wapenzi wa bunge, kwa wale mliokuwa mnauliza maswali, na waomba ama na wasii mwapotezee hawa wawili, just ignore them, manake hawana jipya, ni wanatafuta attention kutoka kwenye social media, wanataka waongelelewe, ila sijui kwa nini Anerlisa angetamani haongelelewe, watu wamweke kwenye mdomo, ili hali yeye ni mjamzito. But anyway, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako, na pia usisahau kucomment na pia kulike na hata kushare. Na basi tukutaneni wakati mwingine, mimi na sign out. Kwaherini.